Na kwa nini tunaijadili Yanga peke yake? Kwani Simba hana wachezaji national team?
Wapo.
Mataifa mengi tu.
Yeah.
Na ana michezo kama hii.
Yes.
Mbona siku hizi Simba haipo tena kwenye mijadala? Nchi hii mpekue unavyopekua nchi hii yoyote, mpekue kwenye klabu yoyote, namba za Maxi, ile distance coverage yake ile,
Ndio.
high pressing, ushiriki wake eneo la kiungo cha kati, pembeni na juu.
Ndio.
Ana uwezo akashai kucheza mpaka fullback namba 2 Max Yanga hii.
Okay.
Offen Shikola msimu jana kapiga chuma ngapi? Sio 7.
Yeah, saba.
Ndogo hizo kwa Watanzania.
Nyingi sana.
Kuna mtu ana misimu toka 2023 ana goli 4 na ni national team material. Chikola kapiga chuma 7 msimu huu mmoja, Yanga ikiwemo chuma hapa na Tandale.
Mmoja.
Orthodox winger anatokea kulia anapiga mguu wa kushoto.
Anapiga mguu wa kushoto. Yes.
Faida yao walionayo hao, nasema maingizo mapya. Kocha Folz ndo anawawajua
Yes.
kuliko wale ambao wewe unatarajia tuwaone. Yaani kwa maana ya kwamba Baka, Dickson, Mzize, Mudathiri, haya basi, Shabalala, hawa wote kocha hajafanya nao kazi Folz.
Ndio. Okay.
Hawa ambao kina Kuwa, Dumbia, Boyeli, sijui Kouma, Casemiro, hao ndo wanaowajua. Abubakar Salum Shwaboy anatumika mazoezini ipasavyo.
Ndio. Okay.
Hao ndio mwalimu anaofanyaje?
Anaowajua.
Anaowajua. Wale wengine wapo kwenye makaratasi na numbers kwenye ripoti ya mwalimu aliyepita.
Yes.
Lakini hawa ambao unaosema wewe maingizo mapya, ambao eneo la ushambuliaji limetikisika eneo hili,
Moja.
napo sio pengine ni kwa Dube pekee.
Yes.
Kama ataenda Zimbabwe atabakia Andy Boyeli ambaye amekushatuonyesha.
Yeah. Kesi kwanza, mambo vipi bro?
Namshukuru Mungu.
Uzima upo na haulalamiki.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatufanya sisi tuipate heri kila kunapokucha, si ndivyo?
Ndio. Yes.
Kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kila kitu kwa upande wangu alhamdulillah kiko sawa.
Okay.
Yeah.
Bana, sawa, nataka tupige story kidogo hivi kuhusiana na klabu ya Young Africans, lakini kubwa zaidi kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo kuanzia mwezi wa 9, inaonekana ratiba zimebanana kweli kweli. Isitoshe Young Africans wana wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kufuzu World Cup pale kunaona wana wachezaji zaidi ya 6 kama si 7 mpaka 8, lakini pia kuna wiki ya mwananchi wakati huo huo. Alafu pia kuna kitu kimoja hivi kinaitwa ratiba sasa yenyewe ya CAF, ambayo hiyo ndio Young Africans wanairenga zaidi kufikia makundi kama alivyosema rais wao. Unafikiri kwa ratiba hii na ukitazama upana kikosi cha Yanga kuna changamoto yoyote kwa upande wao?
Timu. Ndio maana nimekuwa naendelea kusisitiza ni klabu bora Afrika Mashariki na Kati kwa sasa kwa misimu 4 mfululizo.
Yeah. Yes.
Kigezo changu ni mafanikio walionayo, muendelezo wa kufanya vyema dhidi ya mpinzani ambaye yupo naye karibu, sio ya kuyarejea hapa moja moja, tutachoka.
Okay. Yeah.
Wana wachezaji au nyota wa aina gani? Umezungumzia qualifiers za timu ya taifa.
Yes.
Tukiangalia kikosi kwanza cha Yanga, goalkeeper kutoka Mali Diarra, manake na yeye atacheza hizo qualify.
Yeah.
Israel Mwenda na Kibabage na mimi na Kibwana Shomari sio waitwa wa national team yoyote so far.
Yes. Yeah.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ataitwa Taifa Stars.
Kabisa.
Kibabage atasalia. Boka atasalia.
Yes.
Namba 4 5 Dickson pamoja na Baka so far ambao wanatumika mara kwa mara kwenye kikosi cha Yanga wataitwa Taifa Stars. Wewe ndio uliyeniuliza beki yule aliyeongezwa Mgana.
Bwana vipi huyu?
Sasa umenielewa tayari?
Frank Asink.
Sasa unataka tuendelee kujadiliana hilo?
Nataka tutazame, unajua.
Kiwango alichokionyesha msimu jana, ameingia kwenye mabeki wa kati top 10 hapa nchini so far kwa Kwa performance yake.
Yeah. Kabisa. Very sure.
Lakini vile vile kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndio nahodha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Beki wa Kitanzania mwenye gharama kubwa kumpata na mshahara wake. No doubt kwenye hilo.
Okay.
Yeye na Nsiki ni wanatosha hawatoshi kwenye Mwananchi Day?
Wanatosha.
Aha. Ameondoka Lidi ya Ucho, angecheza Uganda The Cranes bila shaka.
Yeah.
Balakonte yupo hayupo?
Musa Balakonte yupo pale
Duke Abuya ataenda Kenya, Mudathiri Haya basi ataenda Kenya, ataenda Tanzania Taifa Stars.
Tanzania. Lakini Musa Balakonte naye ameitwa timu yake ya taifa.
Sawa. Ataondoka Balakonte, atabaki Kouma, atabaki Abubakar Salum Sure Boy, atabakia Casemiro, lakini vile vile wanaye Azizi Andambwile.
Yeah. Okay.
Haya, tumemaliza eneo la kiungo au bado tunaona maswali?
Bado.
Hatujamaliza eneo la kiungo.
Kwa maana au tumemaliza, kwa maana wachezaji wengi wanabaki.
Kouma kiwango cha Afrika, Casemiro kiwango cha ndani, Bakari Salum Sure Boy ndio mchezaji aliyosababisha kuingia Yanga hatua ya makundi.
Yes.
Alipiga pinpoint pass ikamkuta Fiston Kalala Mayele, aka drop pass ikapigwa semi volley na Aziz Ki Stefan.
Yeah.
Yanga wanamfunga klabu Africain chuma moya sefui, wanatinga hatua ya makundi ambayo iliwapeleka mpaka fainali kikombe la shirikisho barani Afrika.
Yes.
We got.
Ndio. Yeah, I'm good.
Tuko sahihi hapo eh?
Yeah, sana.
Kwa hiyo Bakari Salum Sure Boy kwako una mashaka naye, Kouma una mashaka naye, Casemiro potential ya hali ya juu sana.
Kabisa.
Haya. Namba 7 Maxnzengeli Kongo hajaenda kokote. Pacome Zouzoua hajaenda kokote. Hapo tayari wamejaa pembeni humo eh.
Yes.
Haya, Dumbia,
Mwamba kabisa.
Akua,
Mchezaji hatari.
Dube ataenda Zimbabwe no doubt.
Yes.
Lakini Andy Boyeli atakuwepo.
Atakuwepo, yeah.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa anacheza Yanga Day hawachezi?
Kitapigwa.
Ndio timu bora, sio kikosi bora. Yaani kila siku nirudie hili somo shehe wangu, hata wewe Cisco.
Ah, sio mimi sasa brother Kesi.
Sasa ndo nimeshatolea ufafanuzi. Kuna timu bora na kikosi bora.
Ndio.
Kikosi bora ni wale ambao wanatumika mara kwa mara kama first 11.
Ndio.
Lakini timu bora ni wale 23 wote kwa ujumla wao.
Sasa maswali pia Kesi yalikuwa hapa.
Na karibu.
Ukitazama hiyo timu ambayo umeitaja kwa maana ya wachezaji watakaosalia, kuna maingizo mapya, lakini wengine ni maingizo yale ya zamani kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Watu wanauliza, je, quality yao inaweza ikafanana na ile quality ya wachezaji ambao wamewazoea?
Mchezaji bei mbaya kwenye eneo la ulinzi wa Yanga hamna kama Bakari kwa Tanzania hii.
Ndio.
Sasa kama Yanga hakuna Mtanzania bei mbaya, kuna klabu yoyote inafika thamani ya beki wakati wa Bakari Nondo Mwamnyeto?
Hakuna.
Tusisahau huyu ndio nahodha wa Yanga.
Lakini nahodha amekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi.
Sasa si ameimprove, ndo atuoneshe sasa, ndo nafasi hiyo.
Okay.
Yani hapo ndo nafasi yake sasa. Hata kurejea kwake kwenye national team kumesalia kama mwaka na nusu hivi sasa, kumekuwa kuitwa kwake ni kwa mchecheto.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nafasi yake. Israel Mwenda amekuwa regular starter Yanga, yupo. Boka yupo, Kibabage yupo. Kaja Balakonto amenambia anaondoka, Casemiro yupo. That's a chance ya wao kuprove kwa mwalimu kwamba inawezekana. Ndio maana ya kwamba uwe una uwezo wa kusajili wachezaji mahiri bila kutegemea mtu fulani.
Yeah. Ndio.
Na kwenye hilo liliwahi kututokea kwenye ngao za jamii. Yanga walimtumia Mayele pasipo kumtumia Makambo. Commentator akasema no Makambo no nini.
No problem.
Ndio tulipoanza kumfahamu si Fiston.
Kalala Mayele.
Tulitetema ulimwengu mzima, mpaka bungeni watu walitetema.
Kabisa.
Bado tena tuendelee kujadili. Ndiyo maana tafsiri ya timu bora na sio kikosi bora.
Na sio kikosi bora. Yes.
Faida yao walionayo hao, nasema maingizo mapya. Kocha Folz ndo anawawajua
Yes.
kuliko wale ambao wewe unatarajia tuwaone. Yaani kwa maana ya kwamba Baka, Dickson, Mzize, Mudathiri, haya basi, Shabalala, hawa wote kocha hajafanya nao kazi Folz.
Ndio. Okay.
Hawa ambao kina Kuwa, Dumbia, Boyeli, sijui Kouma, Casemiro, hao ndo wanaowajua. Abubakar Salum Sure Boy anatumika mazoezini ipasavyo.
Ndio. Okay.
Hao ndio mwalimu anaofanyaje?
Anaowajua.
Anaowajua. Wale wengine wapo kwenye makaratasi na numbers kwenye ripoti ya mwalimu aliyepita.
Yes.
Lakini hawa ambao unaosema wewe maingizo mapya, ambao Eneo la ushambuliaji limetikisika eneo hili, napo sio pengine, ni kwa Dube pekee.
Moja. Yes.
Kama ataenda Zimbabwe atabakia Andy Boyeli ambaye amekushatuonyesha
Yeah.
kule na Rayo tumemuona, lakini angalia maeneo ya ushambuliaji, una Pacome, si ndio?
Ndio. Yeah.
Una Maxi, una Dumbia, una Ekua, Kouma namba 8, una Andy Boyeli.
Yeah. Ndio.
Na basi tena basi hapo tena kutakuwa na ngondo, basi watakuwa wamefeli kweli kweli. Kwa sababu so far key players wa Yanga eneo la viungo. Na kuuliza swali wewe,
Yeah.
achana na Aziz Ki ambaye watu walimaliza ligi bila yeye.
Ndio.
Kuna kiungo wa pembeni wa Yanga anayemzidi namba Max kwa miaka hii mitatu?
Maxi Mpia Nzengeli. Hapana.
Kuna kiungo wa pembeni anayemzidi mechi kubwa Max kwa viungo wa pembeni?
Hapana.
Yupo.
Alimzidi Maxi Mpia Nzengeli ndani ya klabu ya Yanga hayupo.
Viungo wa pembeni.
Jean Charles Ahoua.
Nani?
Jean Charles
Namba 10. Nimekumba kiungo wa pembeni.
kiungo pembeni.
Yaani swali hapa lilokuuliza jepesi tu. Kiungo anayetokea pembeni, yani wale kina sijui Jibril Sillah, wale sijui kina Kibu Denis, wale.
Ndio. Anayetokea pembeni. Anemzidi namba
Maxi.
Maxi Mpia Nzengeli.
Na big match player.
Kwani Pacome anatokea wapi?
Namba 10 sasa atacheza.
Sasa hivi ni namba 10. Lakini kabla namba 10 sikuwa anatokea pembeni.
Hana namba za Maxi.
Okay.
Namba za Max unaweza ukazizidi kwenye magoli. Vipi kuhusiana na duels win zile? Vipi high pressing? Unajua nyinyi mnahesabu assist na goli tu.
Na magoli, yes. Ana
Max mchango wake, kuna mtu ana mchango wa Max kwa viungo wa pembeni nchi hii? Mshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu rejea kwenye hofu ya Mungu, alafu tujibu hapa kupitia hii Kings. Nchi hii mpekue unavyopekua nchi hii yoyote, mpekue kwenye klabu yoyote, namba za Max, ile distance coverage yake ile,
Ndio.
high pressing, ushiriki wake eneo la kiungo cha kati, pembeni na juu.
Ndio.
Ana uwezo akashai kucheza mpaka fullback namba 2 Max Yanga hii.
Okay.
Offen Chikola msimu jana kapiga chuma ngapi? Sio 7.
Yeah, 7.
Ndogo hizo kwa Watanzania.
Nyingi sana.
Kuna mtu ana misimu toka 2023 ana goli 4 na ni national team material. Chikola kapiga chuma 7 msimu huu mmoja, Yanga ikiwemo chuma hapa na Tandale.
Mmoja.
Orthodox winger anatokea kulia anapiga mguu wa kushoto.
Anapiga mguu wa kushoto.
Yanga chali 3 pale Chamazi Complex Mbagala.
Na wakapaona pabaya pale.
Mimi sijui. Lakini huyo Chikola yuko na Akua.
Ndio. Celestine Mwamba kweli kweli huyo.
Pacome namba 10, Boyeli atakuwepo juu. Dumbia naye acheze wapi? Haya basi mpeleke Pacome pembeni, mwache Dumbia acheze 10.
Okay.
Kouma 8. Huku chini una Casemiro.
Kwenye ratiba ya CAF no Dube.
Umekimbia tena.
Si tunakuja na mimi nataka niongezee vinyama.
Hatujamalizana hapa.
Kwa sababu maelezo
Mimi nataka kwenye mkwamo kwa wewe kwenye dauti.
yani sasa baada ya kuona hakuna mkwamo ndio maana nimesema kwa no Dube, no job, no problem.
Hamna
No
Tafsiri ya neno timu bora.
team bora.
Nabi alivunja rekodi, alitumia nyota wote wa Dar es Salaam Yanga Afrika mpaka wale watoto waliokuwa wanapandishwa.
Yeah.
Ndio tulipoendelea kumwamini Mzize.
Very sure.
Kina Ambundo waling'aa Yanga.
Yeah, ni kweli.
Faridi ndo alotoa assist kwa Mayele. Niuze Faridi hiyo Chwa. Through ball ile. Fistoni walete. No makambo, no probleme, ngawa ya jamii hiyo mnyama anapoteana. Watu kwa kidi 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 mbui. Mpaka leo kaiweka alama, huyo ameuzwa Pyramids, watu wamepiga mpunga kawapa ubingwa wa Afrika Pyramids.
Ndio. Okay.
Vipi kwa Andy Boyeli uko na Pacome? Unajua Mungu nisaidie kuendelea kuwa na huruma.
Ndio.
Kule Jesus Ducapel Morocco.
Ndio.
Huku ulikuwa na Faridi Musa Maalik. Sawa?
Yes.
Hapa ulikuwa na Faisal Salum Feitoto Abdallah, hapa ulikuwa na Khalid Aucho.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Namba 10 ile siku sina kumbukumbu vizuri, lakini najua juu yake alikuwa Mayele Fiston Kalala.
Yeah.
Faridi Musa Maalik aliweza kumuuza Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Hivi Pacome, Maxi, Dumbia, Kouma wasimuuze Andy Boyeli, basi ana tatizo pahala.
Yeah.
Pacome, Max ambao wamekisha kuprove kwamba ni wachezaji wa michezo mikubwa na ni wachezaji bora wa mojawapo kwenye ligi.
Max. Yeah. Okay.
Yaani hivi saa hii assumptions tunaamini Pacome ni moja kati ya watu ambao wanastahili kuwa ma MVP msimu wa 24-25.
25, yes.
Kwenye akili ya kila mmoja anayependa mpira nchi hii tunayo hiyo kichwani. Unapomzungumza Maxi utakumbuka kila mchezo alioperform. Max ameperform kila mchezo mkubwa nchi hii. Anakupa assist, anakupa magoli, ana create nafasi, mchezaji wa michezo mikubwa, anaenda kulia, anaenda kushoto, anacheza kati kama namba 8, anacheza kama namba 10.
Yeah. Anarudi kushoto. Yes.
Ukitaka akusaidie fullback namba 2 anapiga. Iwe hata mechi kubwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kukaba. Ana cover distance eneo kubwa la uwanja. Anafanya high pressing, ana hesitate, ana shoot nje ya box, ana tap in. Mpira uliotaka kufa, kipa anaurejesha Kamara, anawachonganisha Kapombe na Kajili.
Yeah.
Kijili walete. Kamara, Kamara, Kamara na kuita mara tatu.
Mara tatu.
Kamtemea Maxi hapa Magomeni, mabeki wanaushangaa mpira, yeye kaenda kawini ule. Yaani ile kucheza second balls ni mentality ya kiushindani.
Kabisa. Kabisa.
Match na Azam wana perform. Mechi na Simba ndo usimseme, tutachoka hapa.
Kabisa.
Max na Pacome na yule beki wao namba 2 nani yule Yao Kouassi Attohoula, yalikuwa ni maingizo mapya straight, yakaenda kumpa matokeo Gamondi.
Yeah. Ni kweli.
Ashinde kuaminika Dumbia, Boyel na Kouma.
Ni ngumu.
We good?
Yeah, I'm good.
Yani huna Mzize, una Pacome, kuna pengo. Kakaangu mpendwa.
Ni ngumu.
Una Kouma, una Mudathiri, una pengo bro.
Hapana, ni ngumu.
Tuheshimu mpira. Una Faridi Musa yuko nje, ndani unaekua unasema una pengo.
Ndio. Ni ngumu kuliona. Bana sawa.
Una Zambian machine, ameondoka Mzambia yule striker nani? Nani?
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda, una Andy Boyeli. Una mashaka shaka wangu.
Hakuna mashaka.
Basi tuupende mpira kabla ya hivi vitu vingine vyepesi vyepesi. Una Mbundo, unaye Shikola offen.
Yeah. Hatari.
Kwa yani tujaribu kuangalia sajili zilizofanyika. Hii ndio faida ya kufanya homework sasa, kwamba kuna kesho, kuna ratiba hii, ratiba hii, kwa sababu usihesabu tu qualifiers, hesabu Tanzania ina muendelezo kwenye michuano ya CHAN.
Ni kweli. Yeah.
Usihesabu tu hizi qualifiers, hesabu Tanzania bado ipo CHAN.
Ina mwendelezo. Hatari.
Yanga ifutwe.
Bwana brother JUSTINE KESSY, mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na Allan Okello.
Na kwa nini tunaijadili Yanga peke yake? Kwani Simba hana wachezaji national team?
Wapo.
Mataifa mengi tu.
Yeah.
Na ana michezo kama hii.
Yes.
Mbona siku hizi Simba haipo tena kwenye mijadala?